Ile ndugu yangu, wale sio timu rahisi kuifunga. Ukiona mpaka unaifunga JKT nyumbani kwake, maana yake kuna kazi imefanyika. Walikuja Singida wakatoa sare, na ndio timu ya kwanza kutoa nao sare msimu huu, wakatukazia nyumbani kwetu. Lakini sisi tumeenda pale tukifahamu kwamba hawa wakiwa kwao wanakuwa ubora mara mbili. Kwa tulichokifanya, walimu wetu walifanya hesabu zao vizuri, game plan yetu ilikuwa nzuri kuhakikisha kwamba kwanza tunadhibiti mashambulizi ya JKT kiufundi, lakini pili tunatafuta chance tutakayoipata ni hiyo hiyo tunang'ang'ana nayo. Kweli tulipa, ilitulipa, tumeenda tumeshinda kwa mara ya kwanza. Na hii kwa watu ambao hawafahamu, Singida Black Stars imeenda Meja Jenerali Isamuhyo. Jana ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza. Hata mimi nilikuwa sipajui, nilikuwa napaona kwenye TV tu. Lakini jana Singida kwa mara ya kwanza tumeenda na tumepata matokeo. Kwa hiyo maana yake kama mtu unajua hesabu, Yanga ameenda pale hajapata matokeo. Siniangalie vibaya. Lakini Singida imepata matokeo. Kwa hiyo kwenye magazeti yetu hapo maana yake Singida ni bora kuliko. Asanteni sana.
Kuliko Yanga.
Masanza.
Tambo zako zipo vipi kuelekea katika mchezo wa Yanga? Eh?
Kikosi chenu kina wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Unaweza kulinganisha pia na hizi timu kubwa za Kariakoo pamoja na Azam FC. Lakini kwa nini wenzenu wana consistency ya matokeo mazuri kuliko ninyi ambao wachezaji wenu wanaonekana ni bora kama wao?
Consistency kwa timu gani na ipi? Timu ipi na ipi naongelea?
Lakini wewe unajua sasa hivi mnasuasua, leo mnashinda, kesho mna
Ndio ligi ilivyo. Kuna timu nyingine pia zinatoa sare, zinafungwa. Kuna timu haijafungwa.
Mimi nadhani sio kwa sababu ya pressure ya mashabiki.
Hapo hapo. Hapo hapo. Yaani ligi hii ya msimu huu kuna timu zinashinda, zinafungwa, zinatoa sare. Hakuna timu ambayo haijafungwa. Hakuna timu ambayo haijatoa sare, si ndio? Hakuna timu ambayo, kwa hata sisi ni hivyo hivyo, na ndio maana hata msimamo wa ligi hizo timu unazoongelea zenye ubora ambao unafanana na Singida ndio zinazopishana. Namba 4 na namba 3, namba 2, namba 1 ni hizi Singida, Azam, Yanga na Simba. Kwa sisi tukijifanya tathmini yetu bado tuko salama sana. Aliyekuwa anajishaua kutusogelea sogelea alikuwa ni Tabora United. Akajifanya anajitutumua, anapiga mahesabu yake na yeye hapa wakifungwa na JKT sisi tunashinda na sijui nani kiko wapi. Kwa sasa hivi tumewaacha mbali sana kuonesha kwamba maji na mafuta yamejitenga. Sisi tunajivunia ubora wa wachezaji wetu, tunajivunia mipango ambayo tuko nayo.
Masanza, wanazungumzia kwamba kauli ambayo alitoa Jonathan ambaye alitoa jana kuzungumzia kwamba yeye anaipenda klabu ya Young Africans pale Singida yupo tu kama yani sehemu ya kufanyia mazoezi.
Hajasema kauli hiyo, usiweke maneno mdomoni kwa mchezaji.
Kasema Yanga ni nyumbani.
Mchezaji ameulizwa, amesema maoni yake.
Yes. Yes.
Sisi hatuwezi kumpangia mchezaji wetu cha kusema. Sawa sawa, eh?
Yes.
Kwani angehitaji Madrid ungekuja kuuliza swali hilo? Kwa hizo ni aspirations za mchezaji, lakini kwa sasa anaitumikia Singida Black Stars. Kama ana mapenzi yake au ana tamaa yake baadaye, maana yake akimaliza kazi na Singida Black Stars, tena ambacho nyinyi ndugu zangu hamfahamu. Na mchezaji ameongea very well. Sisi wakati tunamfuata pia alituambia kwamba yeye aliwahi kufuatwa pia na Yanga kabla ya sisi. Alitueleza vizuri. Lakini sisi ofa yetu imekuwa nzuri, tumefanikiwa kumshawishi, amekuja Singida Black Stars. Kwa hiyo sisi tunaishi na mchezaji kwa sababu ni mchezaji wetu na anaitumikia Singida Black Stars. Amesema nini, amesema wapi, angetaja timu yoyote, sisi bado tungeheshimu kwa sababu ni maoni yake binafsi.
Sasa kwa mwenendo wa ligi kuu NBC, mnajiona wapi nyinyi Singida Black Stars?
Malengo yetu yako pale pale, tunataka tuende kimataifa, tushiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo focus iko huko, na ili tufanye tuende huko lazima tupate tiketi kwa kushinda na kufanya vizuri kwenye ligi yetu. Kwa hiyo bado tunaishi ndani ya malengo yetu mpaka sasa, na tunaamini mwishoni mwa msimu tutapiga hesabu zetu vizuri, tutaenda kushiriki kimataifa.
Masanza, mechi ijayo amecheza na Young Africans. Kocha wenu Miloud alikuwa Singida Black Star, amefundisha. Unadhani mechi itakuwa si ngumu zaidi?
Sasa hiyo kiufundi. Sisi tumejipanga, kwani ameondoka lakini sisi tumeshinda. Kwa hiyo tutaenda kushinda na mechi hiyo.
Kwa maana mbinu zenu anazijua, amekaa na wachezaji takriban mwezi mmoja.
Sasa tumebadilisha mbinu, kwani mbinu ina iko moja. Kila game ndugu zangu, kila game ina game plan yake. Kwa hiyo tutaenda kwenye mechi hiyo kulingana na mipango yetu ambayo tumeifanya. Na imetokea bahati kweli kwa sababu ameondoka labda hivi jana, afu tunapata muda wa kukaa, tumecheza mechi karibia tatu hivi, si ndio? Kwa mambo mengi yameshabadilika ndani ya timu, lakini tunamheshimu Coach Miloud, alikuwa ni kocha mzuri kwetu, hata kama hatuko naye sasa hivi, sisi tunaufahamu ubora wake kuliko timu yoyote ya ligi kuu. Kwa hiyo tunamheshimu sana coach.
Masanza, la mwisho, mmeweka mfumo gani ili kuweza kutengeneza Mashabiki wengi zaidi kwa sababu kikosi chenu kina ubora mkubwa, wachezaji wenye ubora mkubwa. Kwa hiyo kulingana na kikosi chenu mnahitaji kuwa na fan base kubwa. Mnaweka mfumo gani ili kutengeneza mashabiki?
Ni swala la mchakato, ni swala la muda. Mashabiki hawatengenezwi kwa siku moja. Mashabiki wanatengenezwa baada ya timu kufanya vizuri. Na bahati nzuri au bahati mbaya, mashabiki wa mpira Tanzania wanapenda matokeo. Ukiwa na matokeo mazuri unawapata. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ya kufanya kwanza ni kutengeneza timu ya ushindani, na tukiwa tunafanya ushindani kama hivi, eventually miaka mitatu, minne, mitano tutakuwa na mashabiki wengi na watakuwa loyal fans kweli kweli.
Bana, kila la heri.
Bwana, asante.